Unapata kwamba unahusisha maandalizi, uchambuzi wa matini, uhamishaji wa maana, kuandika nakala ya kwanza na kupitia nakala hiyo, yaani unaihariri na kuisahihisha. Kisha kurekebisha kwa kufuata maelekezo ya msomaji wa pili na baadaye kuandika makala ya mwisho. Huu ndio mchakato wa utafsiri kwa kijumla. Kimsingi utaratibu unaofuata ni kukabili yale matini. Na kuyakabili matini ni kwamba unarejelea nakala ya kwanza, yale matini asilia, ili kuweza kuelewa mivutano baina ya matakwa na masharti ya lugha husika, kuelewa mivutano baina ya matumizi ya kibinafsi ya mwandishi wa makala asilia na yale ya mtafsiri. Unaweza kuangalia mivutano inayotokana na mapokezi ya watafsiri na matakwa kwa hali, tajriba na utamaduni wao. Kisha pia unaweza kuzingatia mivutano inayotokana na msimamo na itikadi za mwandishi asilia na mtafsiri. Na mwishowe mtafsiri anahitajika kukabili makala kwa kufahamu kwamba jukumu lake kujaribu awezavyo kuzalisha ama kuhamisha maana iliyokusudiwa na mwandishi asilia. Na ili kufanya hivyo anahitaji kukabili makala kwa kutambua misamiati nayo istilahi iliyotumiwa katika makala asilia kwa kutegemea muktadha wa makala husika kabla hajaweza kuyahamisha. Aidha anafaa adhibiti na kumiliki lugha zote mbili anazoshughulikia, yaani awe na umilisi na umahiri. Lengo kuu liwe ni mawasiliano na ubora wa kiwa na lengo la kufanikisha mawasiliano. Na hivyo tunaweza kuchunguza ubora wa utafsiri kwa kutegemea uwezo wa usahihi, ubunifu na ukunjufu wa matini yaliyotafsiriwa. Kutegemea ujuzi alio nao mtafsiri kuhusu mada na taaluma ya tafsiri yenyewe. Jambo la pili ni kwamba mtafsiri aweze kuhakiki makala asilia kwa mtazamo wa kifasiri ili kumwezesha mtafsiri kufikia mahitimisho kadhaa kuhusu makala asilia, hivyo kumwelekeza katika utatuzi na uteuzi wa tafsiri inayofaa. Aidha aweze kuwa na uwezo wa kubaini sifa na vipengele vinavyojenga matini, pakiwemo muundo, mtindo na sababu huwa ni ya kisemantiki, yaani kutaka kuelewa makala yanazungumzia nini. Pili ni kuwezesha na hakiki yale matini ili kuwezesha maandalizi ya makala ya kutafsiri. Kwa mfano uweze kutafuta kamusi kuhusu taaluma husika, uweze kuenda mtandaoni, labda makala yanahusu taaluma ya hospitali, unaweza kutafuta kamusi zinazohusu istilahi za hospitalini. Na hivyo pia unaweza kutafuta orodha za istilahi kutoka na majarida, kamusi za visawe na kadhalika. Jambo lingine ni kwamba unahakiki yale matini ili kutatua fursa ya kutambua sehemu za fasiri ambazo utamudu vizuri na kuzigawa. Huu ni kusema kwamba mtafsiri aweze kusoma juu juu au kutegemea na kuelewa ule ugumu wa makala. Baada ya kuhakiki ni kwamba mtafsiri anahitajika kubainisha lengo la mwandishi kwa kuzingatia au kuchanganua maneno yaliyotumiwa katika matini, kwa sababu lengo kuu ni kupata maana na ili kufanikisha mawasiliano. Hivyo naweza kuangalia, je, lengo lilikuwa ni kuharibu, ni kutweza, ni kusifu, ni kukashifu. Na hivyo mwandishi anaweza kuwa na mtazamo hasi au chanya katika kazi ya fasihi. Na hivyo mtafsiri anatakiwa kubaini lengo mahususi La tafsiri yake. Lengo la mtafsiri hulingana na lengo la mwandishi, kwa sababu tunatakiwa kuacha matini yale asilia yakiwa bado yamebeba ujumbe katika matini yaliyotafsiriwa. Hivyo pia mtafsiri anahitajika kubainisha hadhira ya walengwa wa matini asilia, na kutokana na msingi huo kuweza kugundua hadhira ya matini tafsiriwa. Labda ilikuwa ni The Animal Farm ambayo inalenga kuhamasisha watu na kuwazindua kuhusu ukoloni. Hivyo tunajua kwamba baada ya kutafsiriwa matini hayo yanafaa bado yaweze kuwalenga wale waliokusudiwa. Hivyo ni vizuri kuzingatia kaida kama vile tabaka, jinsia na kadhalika. Licha ya kuzingatia kaida hizo, mtu aweze kuhakiki umbo na huenda pamoja na hadhira ya matini lengwa, pakiwemo bango, gazeti, kitabu, jarida na kadhalika. Na majibu haya humwezesha mtafsiri kuzingatia kiwango cha urasmi. Ikiwa yalikuwa matini rasmi yaweze kuwa katika lugha rasmi, ikiwa yalikuwa ya kirafiki yaweze kuwa ya kirafiki. Pia anafaa kuzingatia kiwango cha usahili ama ugumu ili kubaini mtindo wa matini asilia. Na nadharia ya tafsiri husisitiza kuwa ni mitindo ya makala hayo mawili yanatumika. Jambo lingine, mtafsiri anahitajika kubaini ubora wa mamlaka ya makala asilia, what is the authority, na utambuzi wa ubora na mamlaka ni muhimu kwa sababu ndio unaathiri mbinu ya utafsiri ambayo ni mwafaka kwa makala yanayohusika. Na hili linabainika kwa kuangalia iwapo makala yameandikwa vizuri bila makosa, na hivyo kuchukuliwa kwamba kuwa makala yenye mamlaka makubwa. Unajua pale ambapo unapata kwamba umeanza kuwa na makosa, unapata kwamba mtu ataona yale matini hayana mamlaka yoyote, lakini kwa kazi ambayo ni ya dhati lazima makosa yapunguzwe hata yasiwepo. Na hivyo basi ni vizuri mtafsiri aweze kujitahidi kuhakikisha kwamba matini yaliyogeuzwa na kuhamishwa kuelekea lugha pokezi hayana makosa. Na ubora wa makala yaliyotafsiriwa yanabainika katika matumizi ya lugha sanifu, mtiririko wa maneno na usahihi wa hoja, mantiki, uakifishaji mwafaka na kadhalika. Katika maandalizi, mtafsiriwa ama mtafsiri anahitajika kujifahamisha vizuri kuhusu yaliyomo, apate ujumbe, agundue mtindo, aweze kuweka alama maalum kwenye sehemu zenye utata ama ugumu. Kumbuka kwamba ukifululiza kazi bila kuakifisha, itaweza kupoteza maana iliyokusudiwa. Kwingine unaweza kupigilia mstari chini ama ukaweka kinyota kuonyesha kwamba unatilia shaka. Na hivyo kuna kujua mazingira ya uandishi wa makala, ujue historia ya mwandishi na kilichopelekea kuandika makala yale asilia, ndiposa unapoyahamisha bado yaweze kupasha ile dhamira ya mwandishi yenyewe na falsafa yake. Pia ujifanye juhudi za kujua lengo la mwandishi, na alikuwa na dhamira gani, alikuwa na shabaha lipi. Na hivyo tunaona utamaduni wa watu wa lugha ya makala asilia na hadhira lengwa yakijitokeza. Na iwapo matini inahusu matini yasiyoeleweka vizuri, mhusika ajitahidi kujifahamisha kuhusu hayo. Kwa mfano, tuna Shreds of Tears ambayo imeandikwa na Francis Imbuga, inaongelea nini? Hivyo inahitaji mtu kuelewa makala husika ili aweze Ya tafsiri kwa ufasaha. Pia katika maandalizi mtafsiriwa aweze kuandika orodha katika karatasi maalum kuhusu msamiati, istilahi, maneno ya kitamaduni na sehemu zenye ugumu zinazohitaji utafiti wa kina. Katika uchambuzi wa matini, aweze kuchambua maana ili kuweza kupata visawe katika lugha pokezi. Aidha mtafsiriwa aweze kurejelea makamusi, encyclopedia, orodha za misamiati, istilahi katika taaluma mbalimbali na kijikaratasi ambapo ataandika na kuhifadhi maneno na maelezo ya makala asilia. Na visawe vinavyokubaliwa viorodheshwe vizuri ili vikirejelewa kwa urahisi wakati wa utafiti. Na ikiwa makala ni marefu, mtafsiri anaweza kugawa katika sehemu ndogo ndogo, kushughulikia hatua kwa hatua ama akahusisha wengine. Hayo ndiyo yanayohitajika katika mchakato wa tafsiri.